Matukio ya hapo jana yakiashiria baadhi ya wafuasi wa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kuwa wameghadhabishwa na mpangilio unaompa nafasi waziri kiongozi yanazua tumbo joto NASA. Kinara ODM Raila Odinga, ambaye ripoti ya kamati shirikishi kwa ushirikiano na ile ya kiufundi ilipendelea apeperushe bendera ya NASA akisaidiwa na Kalonzo Musyoka wa Wiper, akidai NASA inaingiliwa.
What is in Kakamega, you can see that is really the work of our enemies of NASA. You look at those placards being carried, they were not printed in Kakamega. That's the work of intelligence. The other people, enemies of NASA.
Usemi wa Odinga ukiwadia wakati ambapo katibu wa chama chake cha ODM Agnes Zani ametoa taarifa inayodhihirisha mpangilio huo. Nikimnukuu Zani anasema, ripoti hiyo ni ya kweli na ilitolewa kwa vyombo vya habari bila idhini, ingawa baadhi ya maelezo sio kamili. Mpangilio wa tiketi ya urais na nafasi zingine ni kulingana na makubaliano ya kamati shirikishi. Lakini katibu mkuu wa chama cha ANC Godfrey Osotsi hana furaha tena, akisema nikimnukuu, ni dhihirisho ODM inajihusisha kwa majadiliano kwa imani potovu. Hii ni tabia mbaya isiyofaa kwenye majadiliano. ANC wakikana kuwa kamati shirikishi ya NASA kamwe haikutoa ripoti kama hiyo, kauli ambayo Zani wa ODM anakanusha. Chama cha Ford Kenya kinachoongozwa na Moses Wetangula pia kimekerwa na taarifa ya Zani na ODM. Msemaji wa chama hicho Tim Machi akisema Ford Kenya ingali inashikilia kuwa uamuzi kuhusu mgombea wa urais wa NASA haujatolewa. Badala yake Ford Kenya inahisi NASA kwa sasa ina mipangilio tu ya majina mbalimbali ya tiketi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Osotsi aliendelea kusema kuwa kukiri kwa Zani kuwa kulikuwa na ripoti hiyo kama ilivyojadiliwa na vyombo vya habari kuna hujumu uwiano ndani ya muungano wa NASA, kukionyesha kiburi ambacho hakiwezi kuruhusiwa endapo umoja ndani ya NASA utaendelea kuwepo. Kinara wa ODM Raila Odinga akiwataka Wakenya kungojea uamuzi wa vinara wote wanne ambao unatarajiwa katika mkutano wa siku tatu wa kutafakari unaotarajiwa kuanza Jumatatu ijayo. Sam Gituku, Citizen Nipashe.